Wana wa Israeli walikuwa mashalo, walikuwa wanavaa heleni. Kwa hiyo hizi heleni hazijaanza jana, juzi wala nini. Tokea mimi naamini hata Bwana Yesu labda alikuwa anavaa. Sorry, ukoo wa Israeli ulikuwa unavaa. Swali lingine.
Nabii Tito, kuna ulazima gani wa kuharibu maumbile aliyokujalia Mungu na kuweka maumbile unayotaka wewe?
Maumbile gani labda useme?
Kubadilisha nywele kuwa za rangi, nyusi kuzikata, na hali wewe ni nabii, ni mtume wa Mungu.
Asante bwana. Mimi siharibu maumbile kwa sababu kama kuharibu maumbile na umeharibu, mbona umezaliwa umenyoa nywele? Si ungeacha zikue?
Zako umepaka rangi na nyusi umekata.
Maamuzi tu haya. Kama ulivyonyoa ndevu. Haya ni maamuzi. Hayako rohoni haya. Niangalie, uliza maswali ya rohoni. Maswali gani? Hiyo ni waandishi wa habari mnataka kuishi tukijaza. Uliza swali la msingi. Sio unauliza habari ya nywele. Wewe mbona umenyoa?
Swali la msingi ni kama lipi unamaanisha?
Wewe hapo la msingi, hilo sio la msingi, leta lingine la msingi.
Umejichagulia, hauna tatizo, si ndio?
Okay.
Lakini kwa nafasi yako, yani kilichokusukuma mpaka ukaamua kujitengeneza uwe hivyo ni kwa sababu gani?
Asante. Mimi cha kwanza kabisa, kitu kikubwa, nilikuwa shoga. Miaka tokea mwaka 88 hivi ndio nilianza kuchezewa chezewa, nikaharibiwa na watu. Kwa hiyo nikazoea ile mchezo, nikazoea mpaka tipu hii nimezoea mpaka mwaka juzi nilipokamatwa nikawekwa gerezani, ndio nikapata ufunuo wa Yesu Kristo kwamba nitubu. Kwa hiyo sasa hivi nimeokoka na ushoga nimeweka pembeni. Kwa hiyo namwamini Yesu ni Bwana, na niko hivi kukuhakikishia kwamba hii dunia kuna watu wanatembea wanaona wanawake lakini wanaume. Huwezi jua wewe. Mimi nilikuwa huko. Wale makahaba wanaojiuza kwenye makasino, wewe unajua kama ni wanawake, wengi ni wanaume. Kwa sababu mwenyewe nilikuwa naenda kasino, nakaa najipaka wanja, nimevaa nini, nimevaa tight vizuri na nini, nikifika pale mtu anakuja kuninunua, anakwenda na mimi kule. Kuna mwingine wamenizoea sasa, kama Wahindi wanakuja kunichukua, wananunua, wananipeleka kule. Kwa hiyo wale wananunua ndio mashoga wenyewe. Ndio maana mkuu wa mkoa alisema hivi, wakamata mashoga. Unajua sema kukamata mashoga, sio ukikamata mashoga ndio mabasi hao hao utakuwa. Kwa hiyo mimi nasema mimi nimeokoka, ndio maana nawalilia mashoga na waache ushoga. Ushoga ni kitu kibaya, tena kibaya, kwa sababu shetani anatengeneza nguvu ili kwamba binadamu wote wamuasi Mungu kwa ushoga kama Sodoma na Gomora, ili Mungu achome moto dunia. Lakini Mungu na hakika alitaki hilo. Ndio maana manabii tumetoka kule kwenye ushoga, sasa hivi nimeokoka naamini Yesu ni Mungu. Amina.
Lakini pia
Na swali moja.
ngoja kidogo.
Mchungaji,
Ngoja kidogo.
Tumalizie kwanza.
Ngoja kidogo hapo kwanza. Biblia inasema kwamba dhambi zako zinazokuwa nyekundu zinabadilishwa.
Amina. Amina.
Kwa watu yote wasimhukumu.
Amina.
Wasimhukumu Nabii Tito kwa matendo ya kale.
Amina. Amina. Amina.
Wasimhukumu Nabii Tito kwa matendo ya kale.
Amina.
Huyu ni chombo cha Mungu.
Amina.
Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Haleluya.
Hakuna dhambi isiyosamehewa.
Amina.
Kwa msimuhesabie makosa. Ukimhesabia makosa, jichunguze kwanza uko msafi.
Amina.
Sisi tunachotaka kujua, kwa sababu naamini vyombo vyote vilivyopo hapa havijawahi kupata exclusive yako ya kuongea swala la ushoga.
Yeah.
Labda ungeturudisha nyuma kidogo, kwa sababu jamii nyingi inateketea kwa sababu ya ushoga na nini.
Ndio, ndio.
Tuambie kilichokusukuma zaidi ukaingia kwenye matukio hayo au mambo hayo hapo, ilikuwa ni kitu gani na kwa nini uliamua kuacha? Uliona nini?
Kwa miaka hii.
Nakwambia hivi, mwaka 87, 88 nilikuwa kijana mdogo.
Miaka mingapi?
Nilikuwa na miaka karibia 9, 10. Nilikuwa kijana mdogo. Kulikuwa na dada mmoja tunaishi naye mtaani hapo Kinondoni, mtaa Ulamu, mtaa Togo. Huyo dada mama yangu alikuwa anajua, alikuwa ni rafiki yake, na mama yangu alikuwa anajua ni dada. Yule dada alikuwa ananipenda vibaya sana. Ananipa chakula, ananipa chai, ananipa nini. Nipenda sababu mimi nilikuwa tokea mdogo nimeumbika kama mwanamke. Si unajua jinsi nilivyo. Kwa hiyo yule dada alikuwa ananipenda, sijajua ananipenda nini. Siku moja, kwa sababu mimi wazazi wangu nao kitu walichokifanya walikuwa wananiletea be free sana. Ndio maana nasema wazazi muwe makini na watoto mwalee. Wananiletea be free na kuwa niko busy na yule mama, yule mama kumbe sio mwanamke ni mwanaume. Akaanza kunipalipa vitu vizuri vizuri ndani, basi akaanza kunifundisha mchezo, ananigonga gonga na mimi namgonga gonga hivyo hivyo, tukaenda ndo mchezo nikawa nimeuzoea. Ndio maana mimi mwenyewe nilikuwa nagongwa na mimi nilikuwa nawagonga. Lakini namshukuru Mungu nimeshajua huko kubaya na nimetoka na dhambi kama alivyosema nabii hapa. Isaya imeandika kabisa kwamba dhambi zako zitakuwa nyekundu kama bendera, zinasafishwa zinakuwa nyeupe kama theluji. Kwa hiyo Naomba msinihukumu. Huu muonekano uko nao mimi kwanza kinyozi, nimezoea kujipamba na vile vile hata nywele hizi hapa nawekaga watu huko wananilipa hela, umeelewa? Kwa hiyo hii ni kama kazi.
Aha. Turudi nyuma kidogo, umesema kwamba utatuia radhi kwa maswali mengi.
Kwa hiyo
Umesema kwamba wewe zamani ulikuwa kama kana mke na mke hivi muonekano wako. Hem, tutajie ni vitu gani ambavyo ilikuwa yani vilikufanya mpaka kusema kwamba ulikuwa na vitu fulani vya kike?
Nimefanana mimi hapa, nimefanana na mamangu copyright.
Ah.
Na mamangu jinsi alivyo hivi na mimi alivyo ndo na mimi jinsi nilivyo. Kwa hiyo yule dada alinipenda jinsi nilivyo vile.
Mm.
Kwa hiyo akanicheza baadaye wakanizoesha mpaka wakanipeleka Arusha. Nikawa naishi Arusha huko. Na ndio maana nakwambia kuna kitu cha kuangalia sana mausigeli hao.
Mm.
Ausigeli unamwajiri ndani unamleta ndani. Unajua ni ausigeli, kumbe ni chama cha shetani kimemleta mwanaume pale anakaa ndani anaharibu watoto. Kwa hiyo wamama mkiwa na mausigeli jitahidi sana muwe makini. Ndio maana wakati ule nilikuwa natembea na bila sema ausigeli gonga. Niko na maana wa baba wagonge ausigeli wawachunguze kama ni wanawake au wanaume. Kwa hiyo ndio maana niko na maana hiyo, kila watu hawajui.
Aha.
Kwa sababu mimi mwenyewe kwenye nilikuwa na sauni kwangu walikuwa wanakuja wanawake, watu mtaani wanajua ni wanawake kumbe ni wanaume. Hata mmoja aliajiriwa katika nyumba moja na akagonga watoto na akagonga na mama.
Aha.
Mama naye akampenda siku hiyo, akamshtukia kama ni mwanaume. Mama akasema bwana alikuwa mzuri, mama akampenda. Na mume wake anajua yuko na usigeli, kumbe kuna mume mwenzie. Kwa hiyo kuna mambo ya kutisha chini ya jua hapa.
Mm.
Kwa hiyo muwe huwezi jua labda Mungu alinipitisha huko ili baadaye niwe ushuhuda. Na haya mambo huwezi hizi siri huwezi kuzitoa hivi hivi, lazima umeokoka. Kama hujaokoka unakufa.
Mm.
Kwa hiyo sina zitoa kwa sababu najua kwamba niokoe kizazi cha kesho na kesho kutwa. Kwa sababu na mabaunsa, mabaunsa ni wanakaa kwenye mabao na umejaajaa. Ni sio wote, baadhi muwe makini. Kwa sababu anakutongoza. Mimi kwa mwana bwana bouncer mmoja anaenda binti kama bouncer mmoja akanitongoza, yeye anataka mchezo kanipeleka kule, nimemgonga, kanigeuzia, kanivimbia, kanigonga na mimi. Kwa hiyo hiyo ni dhambi kabisa, dhambi. Mwenyezi Mungu anapenda dhambi. Mgongo ugongwa. Kwa hiyo muwe makini. Kwa hiyo kuna njia nyingi na kuna njia nyingi sana mbaya zinafanyika za shetani. Kwa hiyo tupo katika kumpiga shetani, na ushoga ni kitu kibaya kwa sababu shetani anataka atengeneze nguvu alipue dunia, lakini Mungu ana huruma. Leo manabii tunajitoa bila aibu, nasema nilikuwa shoga, sasa hivi sio shoga tena eh.
Naam.
Wakati nyuma miaka miwili kurudi nyuma, maana yake ulikuwa uko na familia, si ndio?
Ndio.
Ulikuwaje unaweza kujihusisha na wanaume hapo wakati huo uko pia na kwa mke wako?
Yote mtu wangu mwenyewe nilikuwa namwambia, bwana nilembe natoka tafuta hela eh.
Ulikuwa unamwambia
Wanawake ni shida, wanawake wanataka hela tu.
sure.
Haina shida. Nilikuwa namwambia bwana nilembe natoka nitafuta hela. Kwa tuko kwa shetani na mwanamke alikuwa nimemseti, kama katoa nimemseti mke wangu bwana nipe usigie akanipa nikagonga. Kwa hiyo sasa hivi usigie nimeacha. Sasa hivi niko na mke wangu yule pale, tumeokoka wote. Tumebatizwa kwa maji mengi. Umesikia? Tumepokea Roho Mtakatifu. Umeelewa? Na vile vile ndani yangu yani tumeokoka pamoja na yule yule mke wangu. Kwa hiyo na tumejazwa Roho Mtakatifu kwa gamanywa katika mkesha. Kwa hiyo na hakika kabisa Mungu yuko pamoja nasi, ndio maana nakuwa Roho Mtakatifu anasaidia. Nasema kwamba nilikuwa shoga, sasa hivi nimeokoka, sio shoga tena, ya kale imepita na sasa imekuwa mapya. Huu muonekano mimi ni kinyozi, huu muonekano mimi najipenda. Na muonekano wangu nimefanya kwa mwenyewe mzuri, ndio maana naona kama mwanamke. Lakini huu muonekano fanya wewe hautapendeza. Kwa hiyo unajua usiangalie muonekano, ndani yangu ya moyo ndio Yesu Kristo yupo. Amina. Bwana nilembe natoka tafuta hela eh. Wanawake ni shida, wanawake wanataka hela tu. Haina shida. Nilikuwa namwambia bwana nilembe natoka nitafuta hela. Kwa tuko kwa shetani na mwanamke alikuwa nimeseti, kama katoa nimemseti mke wangu bwana nipe usigie akanipa nikagonga. Kwa hiyo sasa hivi usigie nimeacha. Sasa hivi niko na mke wangu yule pale, tumeokoka wote. Tumebatizwa kwa maji mengi. Umesikia? Tumepokea Roho Mtakatifu. Umeelewa? Na vile vile ndani yangu yani tumeokoka pamoja na yule yule mke wangu. Kwa hiyo na tumejazwa Roho Mtakatifu kwa gamanywa katika mkesha. Kwa hiyo na hakika kabisa Mungu yuko pamoja nasi, ndio maana nakuwa Roho Mtakatifu anasaidia. Nasema kwamba nilikuwa shoga, sasa hivi nimeokoka, sio shoga tena, ya kale imepita na sasa imekuwa mapya. Huu muonekano mimi ni kinyozi, huu muonekano mimi najipenda. Na muonekano